Moving on, human rights activist Mwabili Mwagodi has finally recorded a statement at Diani police station in Kwale County, days after he was allegedly abducted in neighboring Tanzania and later found dumped in the Kinondo area. Early attempts to file the report at Mombasa Central Police Station had been blocked. Accompanied by fellow human rights defenders, Mwabili is demanding justice. The group is urging the government to take legal action against those responsible.
Tano mrefu sana na tumerekodi statement. Kwa hivyo Mwabili tuko naye, tumemaliza, na bado still si kuandika tu ma statement, tunataka haki itendeke na restoration itendeke, na wale majambazi ambao walimfanyia ndugu yetu activist Mwabili wafikishwe mahakamani. Serikali ya Kenya lazima iact, si tu tuandike police station, tuingie police station, tutoka police station, lakini iwe ni kiriba goji goji kiriba.
We are hoping kwamba hii OB ambayo tumeipata na ile statement ambayo ameandika itafuatwa na action. Otherwise tunataka kuona action inachukuliwa na compensation pia inafanywa kwa familia kwa ile inhumane treatment, ile torture ambayo Mwabili amepitia ni jambo la kuhuzunisha. We have seen Boniface Mwangi, tumeona Agatha na bado hatujaona action mpaka sasa.
All this contradict the international laws, the Kenyan law, and the Tanzanian government won't be spared because Mwabili being a Kenyan in Tanzania, the Tanzanian government must protect any life that is in Tanzania. So, because human rights are universal, human rights are perpetual. And we believe that by the end of this legal battle, Mwabili and others, including Boniface Mwangi and Agatha, will get justice.
Now, DCP Deputy Party Leader Cleophas Malala has taken a swipe at President